Waliokutegea mabaya wakakunenea itawarudi wao. Sema amen. Mama, Mungu amefanya nini kwako?
Namshukuru Mungu, nilikuja kwenye madhabahu hii tarehe 8 mwezi wa 5.
Ulikuja kwenye madhabahu tarehe 8 mwezi wa 5.
Ndio. Nilipokuja nilikuwa yani mimi ni mtu wa taabu sana.
Wewe ni mtu wa taabu sana.
Nililetwa mimi mwezi wa 5, tarehe 8 mwezi wa 5 na mume kama yani mume yani baba wa watoto wangu. Aliumwa, kwanza mimi nilianza kuumwa. Nilipopata nafuu na yeye akaumwa. Familia ya kwao wakasema mimi ndio nimemloga. Wakachukua nafasi wakanileta hapa nyumbani kwa wazazi Arusha.
Yaani umetolewa nyumbani kwako ukaletwa mpaka nyumbani.
Nilitolewa Lengijabe, tena alinileta na gari lake kabisa mpaka nyumbani kwa baba mzazi.
Mpaka nyumbani kwako.
Alafu nililetwa sina nguo.
Huna nguo.
Sina nguo. Nilipofika pale kwa wazazi, mashemeji na mdogo wangu wa kiume mmoja tulionaye kwa mama na mawifi zangu, waliposikia hili tukio na wenyewe wakawa vichomi kwangu mimi, wakawa wananitangaza eti mimi nimemloga mume wangu.
Kwako.
Mama mmoja akasimama akaniambia, usiogope. Usiogope, na mimi nilipata na hilo jaribu. Naona huyo mama yuko hapa, kama sikosei yuko hapa. Mama Peace, mama. Yeye akaendelea kunitia nguvu. Akaniambia usiogope mama Mika, maana na mimi nilipitia jaribu hili. Usiendelee kuogopa. Yeye akanipa, ni mtoto mdogo lakini akanipa nguvu. Nilipoendelea kuja hapa, kwanza nilikuja nikatoa sadaka ya kongamano, nikampatia huyu. Nikamwambia Mungu, naomba uniendelee kunionekania. Nikaja tena nikatoa sadaka ya ujenzi.
Ujenzi.
Na nikanenea sadaka yangu.
Ukanenea sadaka yako. Kwa kifupi hii, baada ya kutoa nini kimetokea sasa?
Sasa baada ya kuja kutoa ile sadaka nikaja hapo kaniunganisha na Mama Tido. Maana sijui Mama Tido leo yuko.
Mama Tido. Mama Tido nimekuunganisha na nini?
Aliunganisha na mikono ya Mama Tido kama ukaniambia utapata unabii siku 90.
Nakupa unabii wa siku 90.
Sasa nikaanza kusikia wanapigana kule Lengijabe.
Yaani baada ya kukupa unabii wa siku 90, waliokuwa wanakupiga vita, waliokuwekea vikao, waliokuwa wanakuita mchawi, nini kimetokea kwao?
Wakaanza kupigana wao.
Wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Ndivyo itakavyokuwa leo kwako. Wanaokupiga vita, wanaokudai, wanaokusingizia. Ayayayay, leo nageuza vita kwenye malango wagongane wao. Sema yeyote aliyeniwekea kikao naye atawekewa. Yeyote aliyenikataa, sema ni safari yake naye akataliwe. Angalia mtu amekaa pee, nakupa unabii, aliyekudharau sharti adharauliwe.
Alafu lingine nikatize maana ni refu.
Refu kwa kifupi mama.
Sasa Jumatano nikaja hapa. Nina mdogo wangu yani ni mlevi wa ajabu. Hana hata nguo ya kuvaa.
Juma hana hata nguo ya kuvaa.
Sasa nikawa nanyosha picha mikononi mwako.
Umelishika picha. Kwa hiyo unanyoosha, nikisema unanyoosha huko madhabahuni.
Mimi nanyosha nikamwambia Mungu, naomba huyu ndio mtoto tulionaye ndio tunamtegemea. Naomba Mungu kambadilishe. Alafu amekataa boma, yeye ni mtu tu akulewa, anakuja saa 9 ya usiku anatupiga, anatutukana. Nikamwambia Mungu wewe hujamchoka.
Ukaja na picha ukasimama kwa niaba yake.
Mimi nikasimama. Sasa jana ametufuata, ametafuta boma, anatuomba msamaha.
Jana anaomba msamaha. Mmoja anaweza akasimama akaokoa familia. Acha kukata tamaa, hata kama umetengwa, hata kama unaonekana ufai, unaweza kuwa mkombozi tena kwa upya. Natamka Bwana akutumie kama shujaa kuokoa familia.
Akatuomba msamaha, akasema nitachukua uamuzi, alafu mimi niite boma mwenyewe niwaombe msamaha, dada zangu mtusamee, naombeni na mimi.
Nguvu ya Mungu imemtembelea ikambadilisha. Hata leo ukiwa hapa kuna nguvu itatembea kwa watu wako sasa watabadilishwa. Nakupa unabii, Yesu atafanya jambo ambalo utashangaa.
La mwisho nikatize maana ni mengi. Juzi kuna yule mama alikuwa amesema naombeni mnisaidie 20,000. Nikajisikia nikasema mimi na mimi niko kwenye biashara. Shetani aliniwekea kiwango. Mimi faida napata shilingi 10,000 tu.
10 tu.
10 tu.
Haupati zaidi.
Hapana. Kwanza siku ile ya kongamano nilikupa 10,000 hapa. Nilikuwa na hiyo 10,000 tu. Nikaenda nikapata faida 50,000.
50,000. Baba, fungua macho yangu nipate kuona kama wewe. Oh, Baba, fungua macho yangu nipate kuona.
Naomba nimalizie hili ili watu wapate hili la huyu mama hapa.
Lipi?
Yule wa mama wa. Sasa yule mama akawa anasema naombeni nisaidie shilingi 20,000.
Ile siku ambayo nimeita hela tumtafute, tupande miguu kwake.
Sasa mimi nina tabia nikiguswa na Mungu hata kama nina shilingi 100 natoa.
Unatoa hata kama unatoa.
Natoa.
Ukisikia moyo unataka unatoa.
Ndio. Nilikuwa na 5,000 ambayo dada yangu mkubwa aliniambia utachukua hii 5,000 alafu utaniletea mahindi Donyo Sambu. Nikawa na hiyo 5,000 nikasikia sauti mpe huyo mama. Nikaamka nikakukimbizia ukampa yule mama. Nimefika sokoni nimeuza.
Umeuza mpaka unachanganyikiwa. Shida ya watu wengi hamjajua siri ya madhabahu. Wakati mwingine naweza nikaita mchango hapa mkafikiri labda ninawadanganya. Ni Mungu amenielekeza leta.
Amina.
Ukitoa unapokea zaidi. Unasema mbona mimi nimetoa? Ah, wewe ndio wewe, lakini toa kwa imani, Bwana atakubariki.
Amina.
Mwenzake ametoa anauza mpaka anafanyeje? Unauza mpaka unachanganyikiwa.
Ndio. Sasa lingine baba, naomba uniombee na nasumbuliwa sijui ni vidonda vya tumbo.
Kwa hiyo unajiungamanisha hapo na ushuhuda na unashinda sema shida yako. Kwa hiyo umepata nafasi ya kusema shida yako.
Ndio.
Okay. Huyo Mungu aliyefanya haya kwako anakuponya na hilo tatizo. Tangu leo unapona. Jesus.